Na ni after church special sana katika siku hii ya leo, ni sikukuu ya CMF, na hapa ni kanisa la TAG Petrin Revival Center hapa kwa Askofu. Siku ya leo tumekuwa na matukio mengi sana, tumeimba, neno limehubiriwa, zawadi zimetolewa kama jinsi maelekezo kwa mchungaji kiongozi, lakini pia wanaume wametuonyesha jinsi gani ambavyo wanajikwamua kiuchumi kupitia shughuli zao ambazo wanazifanya. Tumeona maonyesho mbalimbali kupitia siku hii ya leo, na hapa niko na viongozi pamoja na wanachama halisi kabisa wa chama CMF katika kanisa hili la TAG Petrin Revival Center, na kuna machache ambayo tutazungumza, na hii ni after church session, lakini ni after church special kabisa kwa ajili ya siku hii ya leo ya wanaume, siku hii ya chama cha wanaume CMF, Christian Men's Fellowship. Kwanza niombe kuwatambua. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Rahim Ismail, ni mshirika wa kanisa la PRC hapa Korongo Mbili kwa askofu, na pia ni katibu wa wanaume hapa kanisani.
Ndio. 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 Asante. Tuko na katibu wa wanaume hapa kanisani. Na upande wangu wa kushoto?
Asante. Naitwa Joel Masaki, mimi ni katibu wa kanisa hapa PRC.
Asante sana. Lakini pia ni mwanaume na ni mwanachama wa CMF.
Ni mwanachama
Mwanachama?
Hai.
Asante sana.
Naitwa Yakobo Baha.
Ndio.
Ni mshirika wa hapa kanisa la PRC.
Ndio.
Na ni mwanachama wa CMF.
Asante. Katika mwongozo wa CMF kuna maono lakini kuna dhima. Maono yanataka au yanalenga mwanaume arejeshwe. Yeah, maanake tunapozungumzia maono tunazungumzia picha ya baadaye, ile hali ambayo tunatamani kuiona. Kwa picha ya baadaye ya CMF ni kumwona mwanaume anarejea kwenye nafasi yake. Sasa ningependa kujua kwamba kupitia kusanyiko au tunapokuwa tunakutana kwenye chama chetu cha CMF, huwa ni hatua gani mnazichukua kuhakikisha kwamba mwanaume anarejea kwenye utukufu wake wa kwanza, kwenye ile eneo ambalo Mungu alimuweka? Mnapokuwa mko kwenye chama, ni hatua gani mnazichukua kuhakikisha kwamba mwanaume huyu unamrejeza eneo lile ambalo Mungu amemweka? Naomba kufahamu.
Kwa hatua ambazo tunazifanya kama tukikutana kama wanaume kwenye zile siku zetu, kwanza katika wiki huwa tunatakiwa tutambue zile siku zetu za idara. Kama si wanaume huwa tunakutana siku ya Jumanne, na huwa tukikutana huwa tunafanya ibada, na ibada ni sehemu mojawapo ambayo inarudisha wanaume pamoja, na pia kwa sababu tunasema pia Kristo, wanaume tumbeba Kristo. Kwa hiyo Kristo anavyokuwa tuko naye ni kama mwanaume, tunasema kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa sasa tunapokuwa katika ibada pale tunapata mafunzo mengi ambayo pia yanatusaidia. Lakini sisi kwa kujiongeza zaidi hapa PRC kama wanaume huwa tumewekeana mikakati ya kukutana. Kwa mfano, huwa kila Jumamosi ya wiki ya kwanza ya mwezi huwa tunakutana na kufanya yale ya kwetu, na pia siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kwa ajili ya kuendelea kujengana. Kwa hiyo tumeona kwamba changamoto kubwa ya wanaume ni huwa hawakutani, lakini kupitia mwenyekiti na viongozi ambao tupo tunaongoza sehemu kwa sasa hivi kwa hapa kanisani, huwa tunaweka namna ya viongozi ya wanaume kukutana, hata kushiriki matukio mbalimbali ya ibada zetu hapa kanisani. Na sisi huwa tukikutana tunafanya ibada na pia tunatoa sadaka. Kwa hiyo tulianza wachache, lakini sasa tunaona trend sio mbaya. Hata hii sherehe yetu kufanikisha, kwa kweli huwa tumekutana sana. Nadhani leo umeona mpaka tumeomba wanaume kwaya mbili.
Asante sana. Niko nazungumza na wanaume wanachama hai wa CMF hapa Petrin Revival Center, na tunazungumzia zaidi eneo gani, jinsi gani wanachukua hatua kuhakikisha kwamba wanamrejesha mwanaume katika nafasi yake. Na haya ndiyo maono ya chama cha CMF, idara hii, hayo ndiyo maono yake. Sasa ametuambia kukutana, maana yake wanapokutana wanajengana, wanapeana maarifa ili kuweza kumfanya mwanaume ajitambue na arudi kwenye nafasi yake. Sasa naomba nihamie upande wangu wa kushoto. Unadhani ni madhara gani ambayo taifa linaweza likapata au kanisa likapata pale ambapo mwanaume hawezi kuitambua nafasi yake?
Asante sana. Ni kweli kabisa kwamba mwanaume ni kiongozi. Yeye ndiye ambaye anashikilia sasa kama ni maono ya familia yake. Na tukipata familia bora, basi tutapata kanisa bora na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama mwanaume atashindwa kukalia kile kiti chake cha wanaume, ule uongozi sasa akawa amepokonywa, ukachukuliwa uongozi wake na kundi lingine, kama ni mwanamke au watoto, lakini akawa yeye sio kiongozi, maana yake ni kwamba tumekosa mwelekeo. Ndio.
Sasa hayo ndiyo madhara ambayo kanisa na taifa linaweza likapata pale ambapo mwanaume anakuwa hajakaa kwenye nafasi yake. Tunasema wanaume ni taifa kubwa na wanawake ni jeshi kubwa. Manake hapana jeshi kama hamna taifa. Sasa naomba nihamie tena kwa mtu mwingine upande wangu wa kushoto. Unadhani hapa tumezungumzia madhara ambayo taifa au kanisa linaweza likapata pale ambapo mwanaume anakuwa hajasimama kwenye nafasi yake. Natamani utuambie kama mwanaume atasimama kwenye nafasi yake kama taifa, ni kwa namna gani sasa atawezesha, au unadhani kwamba mwanaume atakaposimama kwenye nafasi yake kama taifa kubwa, unadhani tunategemea kupata nini kwenye kanisa au taifa litakuwa linafaidika nini kama mwanaume akisimama kwenye nafasi yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyoniuliza swali kwamba faida ambayo tutaipata baada ya mwanaume kusimama kwenye nafasi yake, faida ya kwanza ni hii kwamba mwanaume anaposimama kwenye nafasi yake, kwanza utakuwa na familia bora. Unapokuwa na familia bora, watoto watakao kusikiliza na watoto ambao watakao tii, baadaye watakapokuwa watu wakubwa, utapata watumishi wa Mungu wazuri, na taifa la Mungu linaweza likapata neno la Mungu na injili itahubiriwa hapa kote Tanzania, hata nje ya nchi. Hiyo ndio faida ambayo tutakayopata pale mwanaume anaposimama kwenye nafasi yake. Pili, na tutapata watu watoaji wazuri mafungu ya 10 kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu, watu waliolelewa kwenye maadili. Hizo ndio faida ambazo itakayotokea baadaye.
Hizo ndizo faida ambazo taifa na kanisa litapata kama mwanaume atakaa kwenye nafasi yake, atarejea kwenye nafasi yake. Naomba neno moja, unawaambia nini sasa wanaume nchi nzima kuhusiana na chama hiki, kuhusiana na idara hii ya CMF, unawaambia nini kwamba nini wafanye?
Cha kwanza ni kujiunga na kuhudhuria kwenye vikao vyetu, lakini na kuzingatia yale tunayoyapanga, kwa sababu huku kwenye vikao vyetu vya CMF tunapata mafunzo mengi. Kwanza, yeyote atakayekuwa amelielewa vizuri neno la Mungu, huyo lazima atabadilika. Lakini pia huku tunafundishana masuala ya uzalishaji mali, masuala ya hata ya utawala, uongozi, namna ya kusimamia familia, namna ya kujisimamia sisi wenyewe na kusimamia shughuli zetu na miradi yetu. Kwa hiyo tukishaweza kuhudhuria hapa, tutakutana na mafundisho na tutapata elimu. Na kwa vyovyote vile, ile elimu itatusaidia sisi kupiga hatua mpaka kubadilika na kurudi sasa kukamata ile sehemu yetu na ule utukufu wetu ukaturejea. Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Kanisa liliona mbali sana kuweza kuamua kuanzisha idara hii ya wanaume CMF, na tumeweza kuona maono ambayo yamewekwa na kila ambacho tunakitarajia. Nikiwa namalizia, napenda kutambua miongoni mwa changamoto kubwa ambayo ipo ya kwenye chama hiki ni upatikanaji wa watu. Unadhani ni mikakati gani iwekwe ambayo watu wanaweza wakajifunza kutoka kwenu ili kuhakikisha kwamba wanaume wanapatikana kwenye chama hiki hasa kwa zile siku ambazo wamepangiana kukutana?
Labda mimi niseme ndugu mtazamaji kwenye hili, kwa mfano kwamba kwa neno la Mungu la siku ya wanaume siku ya leo ambalo linatuongoza linatoka kwenye Wakorinto 1:11 mstari wa 7 kwamba sisi wanaume kwamba tusifunike vichwa vyetu kwa sababu sisi ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa wewe mwanaume kama unakuwa unakaa nyumbani, unakuwa unataka kushirikiana na Mungu na wenzako, ina maana utakuwa unajificha. Sasa tokeza na wale viongozi ambao wako kwenye makanisa, kwa sababu kiongozi ili afanikiwe anatakiwa apate washirika na washirika nao wakubali kama neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linaonya, linaponya. Kwa hiyo mioyo ya wanaume mimi niseme kwamba ikubali kuonywa.
Na neno la Mungu, na pia wasikilize viongozi wao, wawe na ushirika mzuri, na pia kutembeleana kunakuwa kunajenga. Kwa mfano, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kusema ndugu mtangazaji hapa, ilikuwa inahusiana na namna gani wanaume pia tunakuwa pamoja. Hapa si kwetu, kwa mfano kuna yale mambo ya kijamii, mwanaume anapokuwa labda amepata mtoto au amepata changamoto fulani, huwa wanaume sisi kuna namna yetu tunafanya ya kwenda kumuona, kumtembelea. Hata hili juma lote ambalo limeanza kuanzia wiki tarehe 27 ambayo ni wiki ya CMF, tumefanya mambo mengi, tumetembea kama wanaume na pia tuliwatembelea wale wanaume ambao hawajai kanisani, tusema wamerudi nyuma. Kwa hiyo viongozi pia nitakuwa na maono na kuelekea mpaka kilele cha siku ya leo ya wiki yetu, huwa kuna mambo mengi hapo katikati tumeyafanya, lakini yote ni ya kufanya kama kuwarudisha wale wanaume sehemu moja na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo niseme kwamba mwanaume usikae nyumbani, mwanaume usifunike kichwa, kichwa chako kiwe wazi, kama neno linavyosema linavyotuonya kwamba haipaswi kwa maana ile haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa. Kwa hiyo usikubali kufunikwa kichwa. Ina maana unapokaa nyuma nyuma kule kidogo inakuwa kinafunikwa. Kwa hiyo maono na maono ya mwanaume katika familia ndio anajenga familia, sio mwanaume. So tunakuwa tuna yani kwamba ukifunika kichwa yale maono yatakuwa yanapotea kwako binafsi kama baba mwenye nyumba. Mwanamume ndio mbeba maono wa familia.
Asante sana. Mwanaume ni mbeba maono wa familia, na hiyo ndo jinsi ambayo wanachama wa idara hii ya wanaume wanaweza wakakutana na wakahakikisha kwamba wanajengana na kuendelea. Hivi kuna mtu hajui nini maana ya kufunika kichwa?
Mwanamume hakumpasi kufunika kichwa chake, kwa maana ni mfano na utukufu wa Mungu.
Kufunika kichwa ni kujificha, kujitenga. Yaani wewe unatakiwa uwe kichwa chako kiwe wazi, maana ya kwamba usijizuie kukutana na nguvu za Mungu, usijizuie kukutana na wenzako. Ndio maana wanaume wanatakiwa wao wenyewe wakutane, lakini wanakutana chini ya mwamvuli wa Mungu. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo sisi tunataka kuyafanya tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo kujifunika kichwa chako maana yake sasa umejitenga na wanaume wenzako wakati ule wanapojumuika, lakini pia umejitenga na nguvu za Mungu. Ndio.
Asante. Hiyo ndiyo maana ya ufupi ya kufunika kichwa. Sasa tuenda kumalizia. Kuna mambo nitayataja. Nikitaja jambo nyie mtasema kwa pamoja, hapo umefunika kichwa. Siji ibadani.
Umefunika kichwa.
Sitoi michango.
Umefunika kichwa.
Sitoi fungu la kumi.
Umefunika kichwa.
Nampiga mwanamke.
Umefunika kichwa.
Sileti watoto kanisani.
Umefunika kichwa.
Sichangii maendeleo ya kanisa.
Umefunika kichwa.
Mwanaume usifunike kichwa.
Amen.
Mwanaume usifunike kichwa. Njoo kanisani, funua kichwa chako. Asante. Hii ni After Church Session Special kwa siku ya leo ya idara ya wanaume CMF. Wanaume taifa kubwa.
Mwanamume ni utukufu, utukufu wa Mungu. Amevikwa taji la heshima chini ya haya mawingu. Ni mfano wa nguvu zake na hekima ya milele, akiakisi nuru ya juu kwa sifa na vigelegele. Simama kwa ujasiri, wewe ni picha ya Muumba. Utukufu wa Mungu ndani yako ndicho kiini cha nyumba.